Hii leo ni Oktoba 9. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Henry Newman, padri na kardinali. Yohane Henry Newman alizaliwa London nchini Uingereza tarehe 21 mwezi Februari mwaka 1801. Yohane Henry alikuwa mtoto wa kwanza kati ya watoto sita wa familia ya Bwana John Newman pamoja na Jemima Fouldrina mwenye asili ya Ufaransa. Baba yake alimiliki benki ya biashara. Alipata elimu bora karibu na jiji la London. Akaathiriwa na mchungaji wa Kikalvinisti hata akashikilia imani, mafundisho pamoja na msimamo wa Kiprotestanti dhidi ya Wakatoliki hadi alipoongoka na kuwa Mkristo Mkatoliki mnamo mwaka 1816. Mwaka 1817 alijiunga na chuo cha Utatu Mtakatifu katika jiji la Oxford, akawa shemasi wa Kianglikani mwaka 1824. Mwaka 1828 alifanywa paroko wa kanisa la chuo kikuu cha Kianglikana. Akapewa jukumu la kuwachunga wanachuo. Akatumia nafasi hiyo kusoma masomo ya falsafa pamoja na teolojia. Baadaye akawa profesa katika chuo kikuu cha Oxford na kasisi wa kanisa la Anglikana mwenye mwelekeo wa Kiprotestanti. Newman alichaguliwa kuwa kiongozi wa kikundi cha Oxford Movement. Kikundi hiki cha Waanglikana kilikusudia kurudisha kanisa la Uingereza katika imani, mfumo na ibada za Kikatoliki. Ni wakati huu alipopata wazo la kujiunga na kanisa Katoliki. Miaka miwili baada ya kuacha ukasisi na hatimaye Uanglikana, tarehe 9 Oktoba mwaka 1845 alijiunga na kanisa Katoliki. Newman aliacha ukasisi katika dhehebu la Anglikana akiwa tayari maarufu nchini kote kutokana na mahubiri pamoja na maandishi yake. Mwaka 1847 alipata daraja la upadre katika kanisa Katoliki na baada ya hapo akaanzisha shirika la Waoratori katika mji wa Birmingham nchini Uingereza. Alisaidia sana kuwarudisha Wakristo wa Anglikana katika imani Katoliki. Alichangia kwa kiasi kikubwa mwaka 1851 hadi 1858 uanzishwaji wa chuo kikuu cha Kikatoliki cha Ireland, chuo ambacho hii leo kinaitwa chuo kikuu cha Dublin. Chuo hiki ni chuo kikuu kikubwa zaidi nchini Ireland. Baada ya kufanya uchungaji kwa miaka kadhaa, mwaka 1879 aliteuliwa na Papa Leo wa 13 kuwa kardinali. Kama mwanzilishi wa teolojia na fasihi ya Kiingereza, Newman ni maarufu hasa kwa simulizi la maisha yake kama alivyoandika katika kitabu chake kiitwacho Apologia Pro Vita Sua. Kardinali Yohane Henry Newman alifariki dunia kule Edgbaston katika mji wa Birmingham tarehe 11 mwezi wa Agosti mwaka 1890. Baada ya kuzikwa, juu ya kaburi lake paliandikwa maneno ya Kilatini aliyoyachagua mwenyewe kama muhtasari wa maisha yake aliyoyaona kama safari ya kutafuta ukweli, yani ex umbris et imaginibus in veritatem, maana yake kutoka vivuli na mifano hadi kwenye ukweli. Papa Benedikto wa 16 alimtaja kuwa mwenye heri tarehe 19 mwezi Septemba mwaka 2010. Tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2019 Baba Mtakatifu Francisco akamtangaza kuwa mtakatifu. Yohane Henry Newman Anasifika kwa miujiza miwili. Muujiza wa kwanza ni ule wa kumponya mgonjwa wa uti wa mgongo, na wa pili ni wa kumponya mwanamke aliyekuwa na shida ya kutokwa na damu mfululizo. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Leonardi, padre na mwanzilishi wa shirika. Yohane Leonardi alizaliwa kule Italia mwaka 1541. Tangu akiwa mtoto, Yohane alipenda kukaa mahali pa utulivu ili apate nafasi nzuri ya kutafakari na kusali. Wakati akisomea upadre, alifanya pia kazi ya kuuza madawa ambayo ni ya binadamu kule Lucca ili kupata fedha za kujikimu, na wakati huo huo alikuwa akifanya utume wa kufundisha watu katekesi. Akiwa na umri wa miaka 31 alipewa daraja la upadre, na baada ya hapo alianza kufanya utume wake kwenye hospitali na magereza, ambako alihubiri, alifundisha katekesi na kuungamisha watu. Alifanya kazi ya kuhubiri na kufundisha dini Katoliki ambayo ni ya Kristo kwa vijana na kwa bidii kubwa. Siku hizo zilikuwa nyakati ambazo Uprotestanti ulikuwa unaenea kwa nguvu kubwa huko Ulaya. Alifanya utume huu kwa shauku kubwa. Yohane Leonardi anaheshimika kama mwanzilishi wa shirika la watumishi wanajimbo wa Mama wa Mungu. Mwaka 1574 shirika hili lilipoanza liliundwa na waumini walei ambao walivutwa na utakatifu wa maisha ya Yohane Leonardi na ambao walitamani kuishi kama yeye chini ya uongozi wake na kumsaidia katika kazi yake kuwaongoa wa dhambi. Shirika hilo lilikuwa na madhumuni ya kueneza Injili na dini ya kweli. Likapewa kibali na Papa. Vilevile Padri Yohane Leonardi alianzisha seminari ambayo ilipanuliwa na mapapa, nayo iliwekwa kwa kazi ya kuelimisha mapadre kwa madhumuni ya kueneza Injili na kukuza imani ya Kikristo. Watakatifu Filipo Neri pamoja na Yosefu Kalasanzi waliungana naye katika urafiki kwa sababu walikuwa na ndoto zinazofanana. Padri Yohane aliwapenda watu, tena alipenda kuwasaidia maskini na wagonjwa hospitalini. Zaidi ya hayo, kwa hekima yake na upendo wake alirejesha nidhamu katika mashirika mbalimbali ya kitawa. Yohane Leonardi alikuwa pia ni mmojawapo wa waanzilishi wa chuo maarufu cha uenezaji wa Injili cha falsafa na teolojia kwa ajili ya kuwaandaa mapadre wa misionari. Alikumbukwa sana mjini Roma kwa ajili ya jambo hili. Hata Papa Leo wa 13 aliweka jina lake katika orodha ya mashahidi wa Roma na kuwaamuru mapadre waadhimishe ibada ya misa na masifu kwa heshima yake, heshima ambayo wanapewa tu mapapa wenye heri. Alikufa tarehe 9 mwezi Oktoba mwaka 1609 kwa ugonjwa wa mafua makali aliyoambukizwa wakati akihudumia mgonjwa. Alitangazwa mwenye heri mwaka 1861 na kutajwa mtakatifu mwaka 1938. Mwili wake umezikwa katika kanisa la Mtakatifu Maria kule Campitelli mjini Roma. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo, Oktoba 9. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Yohane Henri Newman, Padre na Kardinali, pamoja na Mtakatifu Yohane Leonardi, padre na mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Yohane Henri Newman pamoja na Mtakatifu Yohane Leonardi, padre na mwanzilishi wa shirika, mtuombee.